Karibu mpenzi mtazamaji wa Platinum Medical Care TV. Hii ni official channel ya Platinum Medical Care. Tafadhali usiache kusubscribe ili uweze kujifunza mambo muhimu kuhusiana na afya. Platinum Medical Care TV tunaendelea kukupa mtiririko wa episode ndani ya msimu wa pili wa Outreach iliyofanyika mwaka 2024 mwezi Mei, ikiwa ni maadhimisho ya kufikisha miaka miwili ya utoaji wa huduma za kibingwa ndani ya manispaa ya Morogoro. Hii ni episodi ya tatu ambayo kambi ilihamia Mkundi kwa ajili ya utoaji wa huduma bure kwa wakazi wa huko Mkundi, kukiwa na zawadi kwa ajili yao. Ikumbukwe katika siku hizo bado kulikuwa na mfululizo wa mvua kunyesha ambazo zilisababisha athari kwa Watanzania wenzetu baadhi ya maeneo, lakini miundombinu pia iliharibika na kukwamisha harakati za usafiri. Hali hiyo haikuwa kwa kiasi kikubwa sana katika kambi ama katika maeneo ambayo tuliweka kambi, lakini changamoto za hapa na pale zilikuwepo, japo hazikuweza kuzuia malengo ya Platinum kuwafikia wakazi wa mkoa wa Morogoro. Kambi hii ya siku tatu iliwahudumia wakazi wa Mkundi kwa kuwapa huduma za kupima presha, kisukari, uzito, urefu, ushauri wa daktari kwa maana kumwona daktari bure, na kubwa kuliko ni hiyo zawadi yenyewe.
Tupo kata ya Mkundi, leo ni siku ya tatu na ya mwisho. Tunatoa huduma ya upimaji na elimu bure. Tunashirikiana na serikali kupitia wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Pia leo ni siku ya mwisho kwa kata ya Mkundi. Next step tutakuwa Mafisa, naomba mjiandae.
Lakini kama ilivyo kawaida, kulikuwa na utoaji wa elimu ya afya pia ambayo inalenga kumfanya Mtanzania, hasa mkazi wa manispaa ya Morogoro, kuwa na uwezo wa kujikinga na vyanzo mbalimbali hatarishi vinavyotishia usalama wa afya yake. CHW kutoka Mkundi naye aliungana nasi kwenye suala la kutoa elimu. Yeye alikuwa na haya ya kueleza.
Mimi ni community health worker. Tunahusika na kushauri jamii kuhusu afya, kucheki afya na kutambua magonjwa ambayo ni nyemelezi au ambayo ni hatarishi kwa afya za watu. Mara nyingi tunabezi sana na wamama wajawazito kuwashauri kuhusu kucheki afya, lakini na kujua kama wanasumbuliwa na magonjwa sugu ambayo ni sukari, presha pamoja na magonjwa ya moyo. Katika sesheni hii hapa nilikuwa mshauri wa kushauri watu kuhusu tiba lishe, mambo ya lishe, na nimefurahi kwa kweli kwa sababu nimekutana na jamii, nimekutana na watu wengi kuliko ambavyo nilikuwa nafanya kazi kipindi cha nyuma. Lakini katika sesheni hii nimekutana na watu tofauti tofauti, watu wenye matatizo mbalimbali. Kwa kweli imesaidia sana, kwa sababu kwanza ni kitendo kizuri, imefanyika kwenye jamii, kwa hiyo imefikia jamii kwa kiasi kikubwa na watu wameitikia na kweli wamefurahi kwa sababu imekuwa ni msaada, kwa sababu huduma imetolewa bure bila chaji yoyote na watu wameitikia, wameweza kujua afya zao. Kwa hiyo kwa kweli tumeshukuru, na nimekutana na jamii kubwa ya wamama. Tatizo kubwa linalowasumbua ni uzito, uzito kuwa mkubwa pamoja na presha. Na katika ushauri wa tiba lishe tumewashauri kula vyakula ambavyo havina mafuta na kuacha kutumia vyakula vyenye mafuta futa, wabadilishe staili ya upikaji wa chakula. Mara nyingi huwa ni vyakula vya kuchemsha, vya kubanika, vya kuoka au vya kutumia mvuke, kwa sababu wanavyopenda kula vyakula vyenye mafuta ndo vinaenda kujaza mafuta mwilini na uzito unakuwa mkubwa na vitu kama hivyo. Lakini pia nimekutana na watu ambao wana ugonjwa wa sukari wengi tu, nao pia nimewaelimisha kuhusu lishe, wajaribu kuacha kutumia vyakula ambavyo vina sukari nyingi. Lakini kwa upande wa chakula vya wanga wanapendekezwa kwamba watumie ugali wa dona na kutumia vinywaji ambavyo havina sukari. Lakini pia waepuke kula vyakula vyenye mafuta mengi, wajitahidi kutumia mafuta ambayo yanatokana na mimea kama vile alizeti, nazi au karanga. Kwa ufupi ni hivyo, tunashukuru huduma zenu ni nzuri. Mimi napatikana ofisi ya kata Ya Mkundi na ninaishi mtaa unaitwa Kilongo B, maeneo ya kwa Lung'wawa. Karibuni sana kwa huduma zenu tena wakati mwingine.
Nia yetu ni wewe mkazi wa Morogoro, ndiyo hasa tunayekupambania. Sasa je, tukiondoka Mkundi bila kusikiliza maoni itakuwa sawa? Jibu letu ni hapana. Tunahitaji kukusikiliza wewe ili tujue tunakujali vipi na kukupatia huduma ipi ambayo ni bora zaidi. Hem, tumsikilize mwakilishi wa wakazi wa Mkundi, ana lipi la kutuambia?
Hapa nilipo ni nyumbani kwangu. Mimi ni mstaafu, lakini kwa sasa hivi ni mfanyabiashara. Ninafanya biashara ya kukodisha viti, maturubai, pia na ukumbi wa sherehe mbalimbali. Kwa kweli nimefurahiwa sana na huduma za Platinum Medical Services. Platinum mara ya kwanza niliwafahamu nikiwa Dar es Salaam, lakini pia nilipowakuta Morogoro nako pia niliwafurahia sana, na vile vile nilikuwa ndio mwenyeji wao hapa nyumbani kwangu. Kwa kweli huduma zao ni nzuri, ni bora sana, na huduma wanazozitoa, kwanza kabisa wanapima pressure bure, wanapima sukari bure, wanapima uzito bure, na pia kama una changamoto za magonjwa mengine wanakupa ushauri. Kwa mfano ukizidi uzito, pia wanakushauri jinsi gani kupunguza uzito. Kwa hiyo kwa kweli huduma zao ni nzuri sana, wananchi wa Mkundi wamezifurahia sana. Ninawashauri huduma hizi zisiishie tu hapa Mkundi, kama ikiwezekana basi fursa hii itembee au iende mbali zaidi kwa wananchi mbalimbali, kwa kuwa wananchi wengi wana matatizo mengi yanayowasumbua kiafya, lakini wanakosa ushauri na vipimo pia. Basi mimi niwashukuru sana Platinum kwa uwepo hapa Mkundi, asante sana.
Henrietta Szold amewahi kusema, katika maisha ya roho hakuna mwisho ambao sio mwanzo wa jambo lingine. Tumalize episodi hii ya tatu kwa maneno haya yenye busara. Hii ni PMC TV. Kumbuka, huduma bora na kujali ndiyo kipaumbele chetu.